Matukio Live TV habari.
Kwa ujumla sisi kama wachezaji na maandalizi ya technical bench, kwa ujumla kabisa maandalizi yako vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunajua mchezo hautokuwa mwepesi, utakuwa ni mgumu kama ambavyo tumetoka kucheza Tunisia. Lakini sisi kama wachezaji tuna tahadhari kubwa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo uliopita ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tuweze kupata matokeo katika mchezo huu ili tuendelee kukaa katika sehemu nzuri ya kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa na tumejiandaa vizuri. Tutakuwa nje ya mpira au nje ya mchezo, lakini sisi kama wachezaji tumeona makosa yetu ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita ni makosa ya kimpira, lakini pia ni makosa ambayo yanaweza kufanyika katika timu yoyote ile. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na tumejaribu kuyaongea na kuyafanyia kazi. Kikubwa ni kuhamasishana. Unajua mashindano haya yanahamasika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza hususan katika game hizi, yeye mwenyewe anakuwa motivated pasipo hata kufanyiwa hiyo motivation na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ile hamasa ambayo sisi kama wachezaji tunayo ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kusogea mbele inajaribu kumweka mchezaji kufanya vizuri zaidi kutokana na game plan ambayo inakuwa imeandaliwa na mwalimu. Kwa hiyo niwatoe tu hofu kwamba sisi wenyewe kama wachezaji tuko motivated kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na ule mchezo ambao tumetoka kucheza kule tulipoteza. Kwa hiyo naamini tuko vizuri zaidi. Sisi nadhani hatupo katika kuangalia kwa nini hawajawahi kufungwa hapa. Sisi tupo katika kuangalia namna ya kuweza kupata matokeo hiyo kesho. Historia ipo lakini pia ipo katika kuvunjwa. Kwa hiyo inaweza kawa kesho sisi ndio wa kwanza kuvunja. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba historia si kitu mbele ya namna ambavyo mnaweza mkajituma na maandalizi yenu ambayo mnakuwa mmejiandaa. Kwa hiyo sisi tupo tayari hata hiyo kuvunja hiyo historia.
Je commence pour souhaiter saluer tout le monde et souhaiter le bienvenu à nos frères de journalistes du Congo. Nous abordons donc, Inch'Allah, demain le deuxième match de mini-championnat de la CAF. Après une première journée soldée par une défaite de notre part et une prestation qui ne correspond pas aux vraies qualités de Young Africans. Nous sommes conscients des effets. Nous sommes conscients que nous avons déçu nos fans. Et je pense que je suis même certain, et j'ai remarqué ceci pendant toute la semaine, la volonté de tous les composants du club, surtout les joueurs et les staff techniques, d'être prêts, de donner le meilleur d'eux-mêmes pour avoir donc une victoire pour demain et se racheter. J'ai dit ceci. Deuxièmement, je dirais que nous jouons un championnat de 4 équipes, donc un championnat, et nous avons joué uniquement un premier match. Et quand on dit un championnat, on dit que tout ne peut pas se jouer en une seule journée. Donc, sans aucune excuse, nous avons constaté donc ce qui n'a pas marché et nous avons travaillé ces manquements tout en tenant compte donc de la qualité de notre adversaire de demain.
Habari za saizi ndugu zanguni. Kwanza tunamshukuru Mungu na kuwakaribisha waandishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuja kwa niaba ya TP Mazembe. Kuhusu mchezo wa kesho sisi na TP Mazembe, na kiufundi naweza nikazungumzia itakuwa ni mechi ya pili kwenye mzunguko huu. Mechi ya kwanza tulipoteza na tunakubali haya makosa ya kupoteza mechi ya kwanza kwa aina ya wachezaji ambao tunao na jinsi tulivyocheza, tunakubali kama makosa yalikuwa upande wetu na tumeifanyia kazi Kurekebisha hayo makosa ili mechi ya kesho tupate matokeo mazuri kwa kuona jinsi mashindano yanaendelea. Tunaomba msamaha kwa fans wetu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Haikuwa ndio matokeo ambayo fans walitarajia kutokana na kikosi ambacho tunacho. Ni haya mashindano ni kama ina timu nne, haiwezi kaisha kwa mechi moja. Ni baada ya mechi kucheza mechi sita ndio haya mashindano yanakuwa yanaisha. Tunajua nani amepita kwenda hatua nyingine na nani ambaye anabaki. Sasa kesho tunacheza mechi ya pili katika haya mashindano. Kwenye tulikosea tumeparekebisha, tumeangalia wapi ambapo kulikuwa kuna mapungufu ili tuweze kuboresha na tupate matokeo ambayo ni mazuri.
Après avoir retourné en Tunisie, donc nous avons accordé après l'arrivée à Dar es Salaam aux joueurs la possibilité de rentrer le même jour chez eux et le lendemain matin, nous avons directement organisé le camp pour le joueur et commencé à travailler vraiment parce que le temps il est court entre le dernier match et le prochain match. Nous sommes entrés au camp juste le lendemain de notre arrivée, ce qui nous a permis de faire deux séances, je crois, le jeudi, une séance par jour et beaucoup de réunions, d'analyse vidéo de toutes les situations où on n'était pas bon le dernier match. Et aussi donc préparer la vidéo d'analyse de notre prochain adversaire.
Matukio Live TV, habari.